Ya, karibu sana Hagi TV na usahau kulike na kusubscribe ili uweze kujionea recap nyingi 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 kama hizi. Leo tuko na movie ya Sisu Road to Revenge, wengine wanaijua Sisu sehemu ya pili. Filamu inaanza miaka kadhaa hivi baada ya ile vita kuu ya dunia katika eneo la Karelia pale mjini Finland, ambapo shujaa wetu Antti Korpi anarejea kwenye makazi yake yaliyoharibika familia yake walipouawa na jeshi la Kisovieti na nyumba yake ilibomolewa. Kama tunakumbuka kwenye sehemu ya kwanza ndio iliweza kutokea huko, lakini kwenye sehemu ya pili tunamwona Korpi akiwa na machungu makubwa sana. Anachukua uamuzi wa kutia nguvu heshima ya familia yake na kubomoa mabaki ya nyumba, kupakia mbao kwenye truck na kuanza safari ndefu ya kurejea nyumbani. Kila kitu kilichokuwa muhimu kwake aliweza kukibeba na kukipakia kwenye truck na kuanza safari. Lakini hatua zake zinapigwa na shambulio kubwa sana. Vita kubwa sana inaweza kutokea kwa sababu tunamwona Sergeant Igor Dragunov naye ameweza kuachiwa. Tunamkumbuka huyu jamaa ndiye alisababisha mauaji ya familia yake na amerudi na ameteuliwa kabisa na kikosi cha KGB kuweza kumkamata na kummaliza kabisa Kropp. Hapa ndipo mwendelezo wa safari ya kulipiza kisasi sasa inaenda kuanza. Sasa tunaona Kropp anapanda milima, mashamba na njia zenye hatari kubwa sana, akiwa amebeba kila kitu chenye thamani. Mara kwa mara aliweza kukutana na askari wa Kisovieti ambao walikuwa chini ya Dragunov, ambapo mapigo yalikuwa makubwa sana, magari, mabomu, moto na ndege za kivita nyingi sana. Mkono ulipigwa sana, palichafuka sana hapo. Kropp anatumia ubunifu wa ajabu, mbao, silaha za kawaida na mazingira yake ili tu kuweza kufanikisha kumshinda adui. Lakini Dragunov anachukua hatua ya kuweza kumkamata, na anavyomkamata anakuwa anampa kumbukumbu sana Kropp za mambo yanayohusu kumbukumbu za familia yake, na hapo ndo anavyoweza kuchochea ule moto wa ndani wa Kopro. Tunamjua Kropp akipanda ule moto anakuwa ni mtu hatari sana, na ndipo sehemu ambayo hadithi sasa inaanza kuwa na mvuto mkubwa sana. Kropp anajikuta katika sehemu ambayo anahitaji sasa aweze kuondoka kwenye mikono ya Dragunov. Inabidi apambane na aendelee kuonyesha ujasiri wake wa asili au Sisu. Sehemu ya kati inaongozwa na action kali sana, cheche za magari, mikiki mikiki ya kushangaza sana. Hapa mkono mwingi sana uliweza kuonekana hapa, movie iliweza kutisha sana, ndio maana nakusihi uweze kwenda ukaiangalia hii movie, lakini pia usisahau kulike na kusubscribe ili uweze kujionea movie nyingine nyingi ambavyo zinaweza kukufikia. Lakini hapa tuliona movie iliweza kuwa kali sana. Kropp aliweza kupambana sana. Dragunov naye hakuweza kuwa nyuma, kwa sababu tunamjua huyo mwamba ni mtu fulani mwenye hasira kali sana. Kwa hiyo mkono uliweza kuwa mwingi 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 sana. Baada ya vita kubwa sana kutokea, ngumi nyingi sana kuonekana, mkono kupigwa sana hapo, filamu sasa inakuwa inaelekea kwenye kilele, ambapo pale tunaona bwana Kropp anapokabiliana uso kwa uso na bwana Dragunov. Vita ya mwisho iliweza kuwa kali sana, ambapo pale Dragunov anatambua kuwa Kropp hawezi kukubali kushindwa. Yaani huyu mwamba alikuwa hata ufanyeje hawezi kukata tamaa wala kuweza kukubali kushindwa, ambapo Kropp anatumia mbinu ya hatari na kutengeneza mlipuko mkubwa na kuweza kummaliza bwana adui yake ambaye alikuwa ni bwana Dragunov. Dragunov anapotea, Kropp anashinda, lakini safari yake ya kulipiza kisasi kwa huyu mwamba ni kama ilikuwa ni ngumu sana, na kuweza kutuambia katika kila ushindi una gharama zake. Ili uweze kupata kitu lazima na wewe uhakikishe unafanya jitihada kubwa sana kuweza kufanya kitu, kama tulivyomuona Kropp anaweza mwisho wa siku kuweza kulipiza kisasi na kuweza kushinda ile vita na bwana Dragunov. Na mwisho tunaona Kropp anaweza kurejea kule ambako familia yake iliweza kutokea na kujenga upya makaburi na heshima, na wenyeji wa kijiji waliweza kumsaidia, na hapo ndipo alivyoweza kutuonyeshea maana halisi ya Sisu. Maana halisi ya Sisu ilikuwa ni kusonga mbele, kulipiza kisasi na kuweza kuunda upya tena maisha baada ya kupoteza kila kitu. Mimi nikusihi mwanangu, usisahau kulike na kusubscribe kwa sababu tunakuja na vigongo vingine vingi sana ambavyo ni vya moto, vya moto, vya moto. Karibu hapa, kumbuka kulike na kusubscribe. Kwa heri kwa leo.